Tunayo sababu ya kuendelea kumshukuru na kumtukuza Mungu maishani mwetu. Ameendelea kuwa mwema hata katika wakati wa unyonge na udhaifu wetu. Tunashukuru Mungu kwa sababu yako pia unapoendelea kutufuatilia kupitia kwa mitandao. Hii ni Deliverance Church Mpeketoni Grace Hour, kipindi cha neema kwa kila mmoja wetu. Mungu akubariki pahali popote ulipo unapoendelea kutufuatilia. Mungu wetu tena siku ya leo amekusudia kutenda mema kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Kabla hatujaendelea, ningependa tuombe. Mungu mwenye enzi, tukushukuru kwa sababu ya kuendelea kuwa mwema katika maisha yetu. Kwa hakika wewe ni mwema. Tena siku ya leo umetuleta pamoja na tumejumuika tukijua na kuelewa ya kwamba kuna lile jema ambalo unakusudia kwa ajili yetu. Twafungua mioyo yetu kwako, tuangaza macho yetu kwako Jehova. Tafadhali twakusihi usitupite, tuhudumie katika jina la Yesu, amen. Ningependa kuchukua fursa hii katika kipindi hiki cha neema siku ya leo kutoa shukrani zangu za dhati kwa watu wote wa Mungu wanaoendelea kumwabudu Mungu kwa zaka na sadaka zao. Kwa hakika mumeendelea kusimama na kazi za ufalme hata wakati huu mgumu na wenye matatizo mengi, wakati huu wa maambukizi ya korona ulimwenguni kote. Mumechagua kujitoa kwake Mungu na ndiposa mnatoa na kujitolea. Kuna wenye wanaendelea kutoa zaka zao, mafungu ya kumi na sadaka zao kupitia kwa M-Pesa. Kuna wengine wanaendelea kutoa mali yao, chakula, mavazi kwa wale ambao hawana. Kuna wengine wameendelea kutoa makaa kwa wale ambao hawana. Kuna wengine wanatoa mafuta ya petroli ili kanisa liweze kuendelea na kazi yake. Mungu awabariki, awapanulie mipaka yenu na kuwainulia paji la uso wake anapoendelea kuwamulikia katika mapito yenu, ili msikose chochote kizuri, bali mfurahie wema na fadhili zake Bwana katika maisha yenu. Jua na utambue ya kwamba sio kupoteza umepoteza, bali ni kuwekeza umewekeza katika ufalme, na Mungu sio bahili. Vilevile kuna wengi wanaouliza hasa kupitia kwa mitandao, Facebook Messenger, WhatsApp na wengine wakituandikia kupitia kwa barua pepe, washiriki vipi katika baraka hii? Mpaka nikavutiwa na neno kutoka katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 na vile vile mstari wa 12. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 na vile vile mstari wa 12. Tusome. Ndugu, tunapenda kuwapa habari juu ya neema ambazo Mungu ameyajalia makanisa ya Makedonia. Waumini wa huko walijaribiwa sana kwa taabu, lakini furaha yao ilikuwa kubwa hivi hata wakawa wakarimu kupita kiasi. Ingawaje walikuwa maskini sana, naweza kushuhudia kwamba walikuwa wakarimu kadri ya nguvu zao na hata zaidi. Kwa hiari yao wenyewe walitusihi sana wapewe nafasi ya kushiriki katika huduma hii ya kuwasaidia watu wa Mungu. Hilo lilikuwa jambo ambalo hatukulitazamia kabisa. Kwanza walijitolea wao wenyewe kwa Mungu, kisha wakajitolea wenyewe kwetu pia. Maana Ikiwa mtu ana moyo wa kusaidia, Mungu hupokea kila anachoweza kutoa, hadai zaidi. Huyu ni Mtume Paulo akiliandikia kanisa la Wakorintho katika barua yake ya pili, maana walikuwa wameanza kujizatiti kutoa kwa ajili ya kazi ya ufalme, lakini wakadidimia. Hapa anawapatia habari na mfano wa makanisa katika maeneo ya Makedonia. Haya ni makanisa yaliyokuwa katika maeneo ya mji wa Filipi, mji wa Thesalonike na mji wa Berea. Na ijapokuwa walipitia majaribu mengi na taabu nyingi, na ingawaje walikuwa maskini, kama ile hali ambayo tuliyo nayo sasa kutokana na virusi vya korona ulimwenguni, kwa hiari yao walikuwa na furaha kujitoa kwake Mungu kwanza, ndiposa waweze kujitoa kwa kanisa na kuhusika sana kwa kazi za ufalme. Wale ambao wanauliza wafanyeje, tunapowaelekeza tunawatangazia baraka zake Mungu. Tunaelewa yale ambayo watu wanapitia, lakini katika hayo mumeendelea kusimama na kazi ya ufalme katika shida na dhiki nyingi, na mnatamani kuendelea kufanya hivyo. Mnapotoa zaka zenu, yani sehemu ya 10 ya kila ongezeko katika maisha yenu, zaka za kifedha, zaka za mazao na zaka za mifugo, maana hii ni amri kutoka kwake Mungu. Sasa unapoangalia kitabu cha Mambo ya Walawi 27 na mstari wa 30, sadaka ni kile kingine chochote unapotoa baada ya kutoa mafungu yako ya 10. Na sadaka vile vile ni nyingi, na tumeshuhudia watu wakiendelea kutoa sadaka hizi. Kuna sadaka ya shukrani, kwa mfano kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametenda katika maisha yako. Kuna sadaka ya malimbuko, nasema first fruits, kile ambacho ni cha kwanza katika maisha yako, hata wakati huu wa matatizo. Umeamua kutambua ya kwamba wewe pia na vyote ulivyo navyo ni mali yake Mungu. Kuna sadaka ya hiari. Na katika sadaka hizi zote ujue ya kwamba hakuna kulazimishwa, ingawa pia haujakatazwa kuhusika katika kazi ya ufalme. Kumbuka Musa akiambiwa na Mungu aambie wana wa Israeli wakiwa jangwani watoe kwa ajili ya kujenga hema ya makutano, na ni mtu yeyote ambaye ana moyo wa kupenda kutoa sadaka, hatulazimishi. Tunapofundisha mambo haya ni kukuwezesha kujua, ndiposa unapo hata jitoa na kutoa ujue ni nini ambacho unakifanya. Kuna sadaka ya nadhiri, maana ulimuhusisha Mungu na ukamwambia ikiwa atakufanyia jambo fulani na wewe utafanya jambo fulani. Vile vile kuna msaada kwa walio na mahitaji, yani alms. Hasa wakati huu watu wanapitia shida nyingi, kuna wenye hawana chakula na wanashindwa wafanye nini. Ni kazi yetu kanisa kugawana na wale ambao hawana, na Mungu ataendelea kutubariki na kutupanulia mipaka yetu. Si ya kwamba tuna nyingi, lakini ile ambayo Mungu ametupatia tuko tayari kugawa ili kuweza pia kukidhi mahitaji ya wale ambao hawana. Kwa hivyo ikiwa ungependa kusimama na kazi za ufalme pale popote ulipo, tunakupatia nafasi hii. Unapotumia njia ya M-Pesa ama Airtel Money, tunakupatia namba yetu ya rununu ambayo utatufikia ili kuweza kutimiza lile ambalo umeazimia katika kujitoa, kutoa na kujitolea. Ni 0758 659 669, 0758 659 669. Na ujue ya kwamba sadaka sio fedha tu. Chochote ambacho uko nacho cha kuwasaidia watu wa Mungu na kuweza kusimama na kazi ya ufalme, Mungu akubariki. Unaweza kuwa na chakula, Naweza kuwa na mavazi kwa wale ambao hawana. Usichoke kutenda mema. Kwa wale walio katika mataifa ya ng'ambo na wanatufuatilia kutoka Uingereza, Uchina, Marekani, Ujerumani na kadhalika, tumia Western Union Money Transfer, tumia vile vile MoneyGram ama PesaLink na utatufikia. Unaweza pia kutuandikia kupitia kwa anwani yetu ya barua pepe dcmpeketoni@gmail.com, dcmpeketoni@gmail.com. Na wewe pia ambaye unatufuatilia kupitia kwa Facebook, enda kwa Messenger utuandikie pale ya kwamba ungependa kuhusika katika baraka hii na tutakuelekeza. Kwa wale ambao tunapatana kupitia kwa mtandao wa WhatsApp, namba yetu ya rununu iko pale. Ikiwa ungependa kuhusika katika baraka hii, haujafungiwa. Umejitoa kwanza kwa Mungu kwa kuonyesha ari na moyo kwa kusimama na kazi ya ufalme. Sasa songa mbele, toa na ujitolee kwa sababu ya kazi ya ufalme. Mungu akubariki na akutendee mema. Chochote utakachotoa tuko tayari kukipokea kwa shukrani. Asante. Mungu akubariki unapofanya haya. Katika jina la Yesu. Amen.